Tunakusifu sasa Yesu. Tunakusifu Yesu.
Baba yetu wa mbinguni, tutembele leo kama ulivyotembelea siku ile ya Pentekoste. Baba,
Baba yetu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea siku ile ya Pentekoste.
tutembelee kama vile siku ile
Baba,
Baba, shuka na nguvu zako, tuguse sie watoto wako kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba,
Baba yetu wa mbinguni, tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani.
tembelee kama vile Paulo na Sila
Baba,
Makofi kwa Yesu, makofi, makofi kwa Yesu, makofi, makofi kwa Yesu, makofi, makofi kwa Yesu, makofi. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Bwana, tembelee Bwana,
Tembelee Yesu, tutembelee, tembelee Yesu, tutembelee,
tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Bwana, oh tutembelee Bwana, na nguvu zako Bwana, oh nitembelee Bwana.
tembelee Yesu, tutembelee, tembelee Yesu, tutembelee, tembelee Yesu, tutembelee, tembelee Yesu, tutembelee.
Hebu mwambie wewe mwenyewe, Bwana nitembelee. Mwambie Bwana uniguse asubuhi ya leo, maana wewe umeketi katikati ya sifa, na Bwana katikati ya sifa wewe unashuka unatuhudumia. Mwambie Bwana nitembelee asubuhi ya leo. Hey, nitembelee Yesu, nitembelee, nitembelee Yesu, nitembelee, nitembelee Yesu, unitembelee Bwana, uniponye Bwana, Bwana, uniguse Bwana, Bwana.
Tembelee Yesu, nitembelee, tembelee Yesu, nitembelee, tembelee Yesu, nitembelee, tembelee Yesu, nitembelee.
Hey, tutembelee kwenye familia Bwana, tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Bwana, unitembelee kwa roho yako, unitembelee.
Tembelee Yesu, tutembelee, tembelee Yesu, tutembelee, tembelee.
Hey, unaweza sasa ukamwambia Bwana kwa maneno yako, mwambie Bwana nitembelee. Yesu nitembelee asubuhi ya leo, ninataka nikuone wewe ukinitembelea maishani mwangu. Tembelea familia yangu Bwana, nitembelee Bwana Yesu, nitembelee, nitembelee Yesu, nitembelee, nitembelee Yesu, nitembelee, nitembelee Bwana, Bwana, nitembelee Bwana Yesu, ninakuhitaji Bwana, unitembelee Bwana, Bwana, nitembelee Bwana,
Tembelee Yesu, nitembelee, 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 tembelee Yesu, nitembelee.
nitembelee Yesu, nitembelee.
Asante sana kutembelea Yesu.
Hallelujah.
Wewe ni mzuri sana Yesu. Ni mwema sana Yesu. Hakuna kufanana na wewe. Wa pekee ni wewe Bwana. Watupenda ni wewe Yesu. Watujali ni wewe Yesu. Ututembelee Yesu, asante. Umegusa mioyo yetu Yesu, asante. Umetugusa Yesu. Asante kututembelea.
Hallelujah.
Asante kutembelea yule mama na yule kaka na yule baba.
Tafakari ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu, namna jinsi alivyo na nguvu nyingi,
Asante sana Yesu. Yesu, asante sana. Kama wewe hakuna.
namna Bwana
Hakuna kulingana na wewe. Yesu, asante sana Yesu.
anavyopigana na adui zetu,
Tututembelee Yesu.
namna Bwana anavyokuinua.
Hapa salama kabisa. Yesu, asante.
Kama sio Bwana
Yesu, Wewe tu.
Ungekuwa wapi
Tunakuabudu wewe tu Yesu. Tunakuinua wewe tu.
kama sio Yesu?
Baba, nakupenda Yesu.
Tungefanya nini?
Nakushukuru maana hakuna kama wewe.
Yesu, tunakuabudu wewe kwa vinywa vyetu Bwana.
Nakushukuru Yesu. Nakuabudu Mwokozi wangu Yesu, asante.
Tunakuabudu wewe mfalme wa wafalme,
Asante Yesu. Nakuabudu Mwokozi.
Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye nguvu zote.
Wetu Mwokozi wetu ni wewe.
Unaweza kupaza sauti yako kamweleza Yesu.
Yesu. Yesu, asante Bwana.
Yesu, isingelikuwa wewe ningefanya nini?
Nakupenda Yesu. Penda Yesu. Penda Yesu wangu.
Nani angenitambua kama si wewe Yesu?
Shukuru sana Yesu. Sifa zote ni zako.
Ni wewe Bwana umetenda haya yote.
Heshima ni zako Yesu. Baba, asante.
Ni wewe Bwana umefanya.
Tunakushukuru Tunainua utukufu kwako Yesu.
Ni wewe Bwana umeniinua wewe.
Tunainua utukufu kwako Yesu.
Ni wewe umenipa afya na uzima Bwana.
Shukuru ni kwako Yesu.
Umeniinua Yesu.
Wewe Simba wa Yuda Yesu.
Haleluya.
Wewe ni wewe Yesu. Asante sana.
Heshima ya moyo wangu Bwana wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana wastahili, heshima ya moyo wangu Yesu wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana wastahili, wastahili,
Yes.
wastahili, wastahili,
Yesu.
wastahili Bwana. Ibada ya moyo wangu wastahili Yesu, wastahili wewe. Ibada ya moyo wangu Yesu, wastahili Yesu, kupokea wastahili Yesu. Ibada ya moyo wangu wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. Mtakatifu ni wewe, takatifu ni wewe Bwana, takatifu ni wewe, takatifu sana ni wewe, takatifu Yesu, twakuabudu, mtakatifu ni wewe Bwana, wastahili heshima na adhama Bwana, takatifu ni wewe. Rekarabaseye bokarabasendere. Bwana wewe ni mtakatifu sana, wastahili ibada ya moyo wangu, wastahili ibada ya moyo wangu Bwana, wastahili heshima, wastahili adhama Bwana, wastahili peke yako Mfalme. Rekarabasaya bakararabasaya rakandarabasaya baka rekarabasendarabasayabaka. Wastahili Bwana, wastahili Yesu. Rekayabosandarabasayabo rekereboseke. Umestahili heshima na Utukufu, oh, umestahili heshima na utukufu, oh, umestahili heshima na utukufu, Bwana, umestahili heshima na utukufu, umestahili, umestahili heshima na
Na utukufu,
umestahili na utukufu,
heshima na utukufu,
umestahili Bwana,
umestahili heshima na utukufu,
umestahili Bwana,
umestahili heshima na utukufu,
na utukufu, umestahili Yesu,
umestahili heshima na utukufu, umestahili heshima na utukufu,
na utukufu, na utukufu, umestahili
umestahili heshima na utukufu,
na utukufu wote, Bwana
umestahili heshima na utukufu.
na utukufu. Mwambie Bwana umestahili heshima na utukufu.
Umestahili, hakuna mwingine anastahili, wewe tu Yesu, wewe tu Yesu,
Yesu umestahili heshima na utukufu. Rekarabasengerebosayabaka. Rekeyabosandarabasakarabosende.
umestahili, umestahili Yesu, tunamimina utukufu kwako, tunamimina sifa kwako,
Yesu umestahili heshima na utukufu. Rekayabashandarabosete. Rikoroboshenderebosayabaka.
umestahili mwenye matendo makuu sana Yesu, umestahili, tunakupa sifa zote.
Yesu tumestahili. Bwana umestahili. Umestahili Bwana. Yesu umestahili wewe.
Umestahili, unaweza yote, umestahili, umestahili, umestahili,
Yesu umestahili wewe. Yesu umestahili wewe. Umestahili Bwana. Rekarabosenderebosa.
oh, umestahili,
Rikarabosenderebosa.
umestahili,
Oh.
umestahili,
Bwana umestahili wewe.
umestahili,
Bwana umestahili.
umestahili Yesu, uli wa milele na milele na milele.
Yesu umestahili heshima. Umestahili Bwana.
Umestahili, umestahili, umestahili.
Umestahili peke yako Bwana. Umestahili Mfalme.
Woo!
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Mfalme?
Umestahili.
Reka ya bashenderebosa.
Oh, umestahili.
Umestahili peke yako Mfalme.
Oh, umestahili.
Hebu inua mikono yako juu.
Bwana Yesu,
Mwambie Bwana umestahili.
Yesu,
Yesu ninakuinulia mikono yangu.
Yesu.
Yesu ninakuinulia mikono.
Oh, ufananishwe.
Maana umestahili Bwana.
Ah,
Hebu inama mbele za Bwana.
Yesu.
Inama sasa mbele za Bwana. Mwambie Bwana ninakuinamia wewe. Yesu ninakuinamia. Yesu ninainama mbele zako.
Umestahili. Na mimi na sifa,
Oh Yesu.
na mimi na shukurani.
Eh Yesu. Wewe ni mtakatifu sana Bwana. Wewe ni mtakatifu Mfalme.
Mungu wakusifiwa yako.
Yesu.
Yeah, yeah,
Rekarabashereboka. Eh Bwana wa.
wewe tu
Eh Bwana wa.
Yesu, umestahili, umestahili, umestahili.
Yesu. Hebu tulia mbele za Bwana. Alafu nyanyua mikono yako. Mwambie Bwana ninakuinulia mikono yangu.
Yesu, asante.
Yesu, ninakuinulia mikono yangu, maana wewe ni mtakatifu sana, maana wewe Bwana umestahili, umestahili kuinuliwa mikono Bwana, umestahili peke yako Mfalme.
Oh, oh, Yesu, asante Yesu. Oh, asante. Yesu, asante.
Tena Bwana, ninainama mbele zako.
Oh,
Wewe Bwana umestahili kuinamiwa.
unastahili Yesu.
Tazama wazee 24 wanatupa taji zao wakiinama na kuinuka mbele zako Bwana, wakisema wewe ni mtakatifu. Nasi Bwana tunaungana nao asubuhi ya leo, tunainama kwako Bwana, tunainama kwako Mfalme, tunasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana.
Unastahili,
Tena Yesu, tunapiga na magoti yetu kwako wewe Bwana, tunakupigia magoti yetu Bwana, maana umestahili peke yako Jehova, umestahili Mfalme, umestahili Bwana, umestahili Jehova, umestahili Bwana.
unastahili Yesu, unastahili, unastahili Mungu. Neema kwetu Yesu, neema kwetu ni wewe Yesu.
Tunasujudu kwako, tunasujudu Bwana, tunapomoka mbele zako, tunaanguka kwako Bwana, maana sisi ni mali yako, wala si mali yetu wenyewe. Tunaanguka kwako kifudifudi Bwana. Wewe Bwana ni wewe, ni wewe uliye mtakatifu, ni wewe, ni wewe tumeanguka kwako. Sisi ni mali yako, ni mali yako Bwana. Tulivyo navyo ni mali yako, sisi wenyewe ni mali yako. Oh Yesu, wewe ribosaya baka riko raka, jimimine kwa Bwana Yesu.
Yesu. Oh,
Tafakari uzuri wa Bwana.
wetu ni wewe.
Yesu ni mzuri kwetu, anatupa uzima bure.
Kama
Pumzi tulionayo ni yake. Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu,
Yesu.
tunakuabudu Yesu. Yeah! Ribo siriri saya kari. Rasaya basereka. Bwana anakutembelea sai. Bwana anakutembelea. Bwana anakuponya sai. Bwana anakuinua sai. Bwana anakutegemeza mahali ambapo ulikuwa huwezi. Bwana anakutegemeza. Bwana anakuinua. Bwana anakuwezesha. Rikorasi rikarasaya rikorasa
Shuka,
rikorasiki
shuka,
horisikor
asante, asante, asante,
horasiki risikori sirikori tori.
asante,
Yesu risa.
asante,
Rico Rico Risa Ribosira Rico Risirasi
asante Yesu. Ufananishwe, ulinganishwe.
Rico
Oh, asante Yesu.
Rico Rasi
Oh.
Korasi
Asante Yesu. Asante sana Yesu. Asante Yesu.
Yeserenemoria.
Onerema ironima.
Asante.
Anonima saironima. Yesenene morianaka. Yesenene moria masai.
Asante sana Yesu. Asante Yesu.
Usiku ule
Asante Yesu.
alipotolewa, alitwaa mkate,
Asante Yesu.
akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu,
Asante Yesu.
kuleni kwa ajili ya ukumbusho wangu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya uhai ambao umetupa sisi kwa kuutoa wa kwako. Mwili wako uliteswa, mwili wako ulichomwa mikuki pamoja na miba, ukautoa uhai wako, e Bwana, katika mwili wako ili sisi tukawe na uhai. Asante kwa sababu ulitupa agizo la kumega mkate kama ishara ya kushiriki mwili wako wa mateso, ili kwa huo sisi tukaupokee uhai, tukaupokee uzima. Asante kwa ajili ya mkate huu ambao nimeushika sasa mikononi mwangu. Bwana, ninakusihi watoto wako wanaposhiriki mkate huu, usiwe mkate tu wa kawaida Bwana. Mkate huu ukawe na nguvu ya mwili wako na uzima ulio katika mwili wako. Kwa ishara ya mkate huu ukawe ni ishara ya uzima kwa kila ambaye anaushiriki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Vivyo hivyo alitwaa kikombe akashukuru akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa ajili yenu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya damu yako ambayo ilimwagika pale msalabani. Bwana, toka kumwagika kwa damu yako pale msalabani limefungwa agano jipya na lenye nguvu kuliko nguvu ya maagano yaliyotokana na dhabihu za damu nyingine yoyote. Kwa damu yako, e Bwana, sisi tumefunga agano jipya na la milele na wewe Mungu wetu. Baba, asubuhi ya leo tunapokwenda kushiriki kikombe hiki, kila ambaye anakwenda kushiriki, Jehova, akaipokee nguvu ya uponyaji kutoka kwako, akapokee msamaha wa dhambi na kutakaswa kwa upya. Bwana, kushiriki kwetu mkate na divai hii kukatengeneze upya wa roho ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ushirika wa mkate huu na kikombe hiki ukasababishe uzima katika miili ya watoto wako. Natangaza uponyaji kupitia kikombe hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wote tuseme amen. Amen. Sasa kila ambaye yuko tayari na amejiandaa kwa kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu andiko linasema ya kwamba yeyote anayeshiriki isivyostahili ajitwalia hukumu. Kwa hiyo ninaamini kwamba tulipata muda wa kujiandaa kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana. Niwakaribishe Kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito
Cha utakaso ni damu ya Yesu.
damu Hivyo Bwana
Bwana ana uwezo
kunipa
wokovu.
Hicho kijito
Kijito cha utakaso
nizame
nizame kuoshwa
na msifu Bwana, Bwana
kwa hiyo nimepata utakaso.
Hicho kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame Ni neema,
Neema ya ajabu kupakwa na damu
na Bwana Yesu,
na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba.
Yesu Hicho kijito
Kijito cha utakaso
nizame
nizame kuoshwa humo
sifu
Bwana
Bwana
kwa hiyo nimepata utakaso.
Ni neema,
Ni neema ya ajabu kupakwa na damu
na Bwana Yesu,
na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba.
Hicho kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa
nizame na msifu
Bwana kwa hiyo
utakaso. Hicho kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo namsifu.
Utakaso
Hicho kijito, kijito cha
kijito cha utakaso nizame kuosha humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame, nizame na msifu Yesu Bwana kwa mimi naondoka
Naondoka
toka
kutembea
Nuru ni mwa mbingu.
na moyo safi
Naomba sote tusimame, sote tusimame, tusimame kule.
yosa
Safi kabisa kumpendeza Mungu.
hicho kijito
Kijito cha utakaso
nizame,
nizame kuoshwa
nizame sifu
na msifu Bwana.
Bwana.
Hebu mshukuru Mungu kwa sauti yako mwenyewe. Baba, asante kwa rehema na neema ambayo Bwana umetukirimia watoto wako asubuhi ya leo. Asante e Bwana kwa sababu siku hii haifanani na siku nyingine yoyote. Ni siku mpya ambayo Bwana umetupa, lakini kipekee katika siku hii mpya umetupa kukumbuka Jehova kifo na mauti yako ya msalaba na ambayo yametangaza ukombozi kwenye maisha yetu. Asante kwa kutukomboa kwa damu yako. Asante kwa kutuponya kwa damu yako. Na leo e Bwana tumeshiriki kikombe na mwili wako e Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu Mungu, uzima tulio nao tunao katika mwili wako, uponyaji na afya tulizo nazo tunazo katika damu yako. Asante Jehova Adonai kwa sababu ya upendo wako mkubwa katika kila mtoto wako. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Asante kwa uzima, asante kwa uponyaji, asante kwa rehema na neema, asante kwa utakaso uliotokana na damu yako. Libarikiwe jina lako Jehova, lihimidiwe jina lako Mfalme. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Baba, katika asubuhi hii tunaendelea kuwepo ndani ya nyumba yako Bwana, tukitafakari uweza na ukuu na upendo wako kwetu. Ninakushukuru Mfalme. Na sasa Jehova, watoto wako e Bwana, tuko tayari mbele ya madhabahu yako takatifu kupokea neno lako la uzima, neno lako la uponyaji. Mtumishi wako atasimama kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Mfunike kwa wingu la utukufu wako, neema yako e Bwana, na kibali kitokacho kwako kikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa. Karibu mtumishi, karibu.
Amen, amen. Tunakupenda Yesu. Wewe ni Mungu mzuri, umejaa uzuri katika utakatifu wako. Baba, asante kwa sababu Mungu umetukusanyika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, Mfalme mwema. Maana fadhili zako ni za milele na uungu wako ni vizazi hadi vizazi. Bwana Yesu, tuseme nini mbele za uso wako Mfalme? Tunahitaji neema na nguvu zako na uwepo wako uwepo katikati yetu, Mfalme mwema, katika jina la Yesu, amen. Amen. Nionapo amani kama oh, ama Mambo
Mambo yote umenijulisha.
Oh, ni salama.
Salama rohoni mwangu.
Oh, salama.
Salama
Salama
rohoni
mwangu ni salama
rohoni mwangu.
Oh, salama. Salama, salama
rohoni
mwangu wewe ni
salama rohoni mwangu.
Oh, e Bwana, e Bwana, himiza siku ya
kuja.
Bwana. Oh, utakapo shuka sitaogopa. Ni salama, ni salama roho. Oh, salama, salama, salama roho mwangu wewe ni salama. Oh, salama, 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 oh, oh, mwangu wewe ni salama. Oh, salama, salama, salama roho mwangu ni salama. Amen, amen, haleluya, haleluya. Shika jirani yako mkono, mwambie wewe ni mtu wa thamani na Yesu anakupenda. Pigia Yesu makofi basi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Basi tukae. Tukae, ninaomba Maklina ushikie Biblia unisomee kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 5. Yohana Mtakatifu 15 na mstari wa 5. Yohana Mtakatifu sura ya 15, soma
Sura ya 5 mstari wa 15.
15 na mstari wa 5, Yohana Mtakatifu.
Tasoma. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Naomba urudie hiyo bi, maana pasipo mimi. Hebu sema hivyo. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe wangu Mungu alichonipa ni hivi: usikubali kitu chochote kikutenge na Mungu. Usikubali kitu chochote kikutenge na nani? Na ndio maana nimesoma hilo andiko, anasema nyinyi, mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akae ndani yangu huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya Maana pasipo Yesu, pasipo Mungu kuwa katikati yetu, sisi Shalom hatuwezi kufanya lolote.
lolote.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana kichwa cha somo kisema usikubali, kwa sababu bila Yesu, bila uwepo wa Mungu katikati yako, bila nguvu kukuvusha, bila Mungu kukusaidia, huwezi kufanya lolote.
Lolote.
Haleluya. Na Yesu amesema Ndio maana Paulo anasema katika kitabu kile cha na kuwekea msingi katika kitabu kile cha Warumi sura ya ile ya 8 na mstari wa 35 na hadi 36. Naomba usome na kuwekea msingi ili huko tuweze kuelewana vizuri.
Warumi
8:35 hadi 36.
Tasoma. Ni nani atakaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Paulo anasema ni nani, ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Wewe mwenyewe unajua. Je, ni mazingira unaoishi? Je, ni kazi unayofanya? Je, ni kila kitu ulicho nacho? Paulo anasema ni nini? Na Yesu anasema ni hivi, pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya lolote. Haleluya. Kwa hiyo chochote ambacho unaona hichi kinaweza kunitenga na upendo wa Mungu, na kuambia nje ya Yesu Kristo huwezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya Kristo kuwa na wewe, nje ya Kristo kukuvusha wewe, huwezi. Paulo anasema kitu gani? Je, ni hatari? Je, ni njaa? Je, ni shida? Je, ni kitu gani? Lakini anasema katika hayo yote mimi Paulo nimesema hakuna kitakachoniweza kunitenga na upendo wa Kristo Yesu. Nami nasema katika hayo yote ng'ang'ania Yesu, maana kwa Yesu ndio kuna jawabu katika mambo yote. Haleluya, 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 haleluya. Kwa Yesu ndio kuna jawabu, kwa Yesu ndio kuna uzima, kwa Yesu ndio kuna amani, kwa Yesu ndio kuna kutia moyo na kusogezwa mbele pamoja na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama unaandika, andika hivi: watu ambao walionja upendo wa Mungu wakatengwa na Mungu na madhara waliopata. Ya kwanza, andika Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Naomba usome Samueli wa kwanza 15 18 hadi 23. Naomba usome Samueli wa kwanza
15
18 15 18 hadi 23.
Nitasoma. Kisha Bwana akakutuma safarini. Akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi. Upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza wa Amaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana, kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Basi acha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma 15 mstari wa kwanza ili nikuunganishia. 15 mstari wa kwanza.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Endelea.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu.
Acha tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu anamwambia Samueli kupitia, anamwambia Samueli amwambie Sauli, sawa? Ya kwamba nenda kwa Meleki, sawa? Ua kila kitu chochote kile, sawa? Nje ya Mungu hatuwezi kufanya lolote, sawa? Nataka uelewe vizuri. Kitu chochote kisikutenge na Mungu. Samueli anamwambia Sauli, Mungu ameniambia nenda kwa Meleki, kaue kila kitu, angamiza kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anasikia, anaenda anafanya kinyume sawa sawa na Mungu alivyomwagiza. Halo? Halo? Biblia inasema hivi, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo nikuagizayo leo, sio kesho, leo, sawa? Sasa ndipo Bwana Mungu wako atakapokunini, atakapokutukuza juu ya mataifa yote, si ndio? Sasa na anasema usiposikia laana hizi zitakujilia, sawa? Kwa hiyo Mungu anamwambia Samueli amwambie Sauli, Sauli nenda. Sauli anachukua hatua, anaenda kwa Meleki kweli kama alivyoambiwa nenda, anafanya. Biblia inasema utakaposikia sauti ya Mungu kutunza kufanya. Maana unaweza kumwambia mtu nenda, akaenda akafanya nusu. Utakaposikia kufanya yote ambayo Mungu anakuagiza kufanya, sawa? Kwani wewe hujawahi kumtuma mtu mtoto, chukua hela hii nenda pale dukani kaletee chumvi, unashangaa anakuja na barafu, si ndio? Anakuja na kitu kingine. Alikusikia lakini alikuwa hajakuelewa, si ndio? Utakaposikia sauti ya Mungu kutunza, yani yale ambayo Mungu anakuambia kutunza, kufanya. Halo? Ndipo Bwana Mungu wako atakapotukuza juu ya nini? Juu ya mataifa yote, sawa? Kwa hiyo Samueli anamwambia Sauli anaenda. Sauli anaondoka anaenda kwa Meleki. Alichokifanya Sauli, anachukua ng'ombe wazuri na vitu vinono vinono. Lakini katika mstari wa kwanza na pili anasema Mungu alimwambia afanye nini? Angamize kila kitu chochote kile. Halo? Halo? Kusikia kile Mungu anakuambia ufanye. Usipofanya, Mungu anataka kukutenga. Haleluya. Ndio maana ukisoma huko anasema kwa sababu ukilitii sauti la Bwana, Bwana naye amekukataa usiwe mfalme wa nani? Wa Israeli. Sawa? Kwa hiyo kuto kufanya kitu kile ambacho Mungu anakuambia kinaweza kusababisha wewe usitimie katika kusudi ambalo Mungu alikuahidia. Kwa sababu Mungu alipokusudia Sauli awe nani? Mfalme wa Israeli. Lakini tunaona majawabu Samueli anamwambia kwa sababu hukutii, sasa zuri utakuwa mfalme wa Israeli tena. Halo? Na ndio maana wakati mwingine wengi wenu Mungu anawaambia omba uombi, halafu unashangaa madhara yanakuja. Sijui unaelewa eh? Halafu unasema nile niambia niombe. It is too late. Utakaposikia na kufanya, kutunza kufanya leo sio kesho. Maagizo ya leo inatakiwa ufanye leo, ya kesho ya kesho fanye kesho. Ndio maana anasema leo. Halo? Halo? Kwa hiyo Sauli alivyokataa, Mungu amwambia na mimi nimekukataa. Na ukitengwa na upendo wa Mungu hakuna kushinda. Soma vizuri Biblia. Ilifika mahali Sauli anamuuliza Mungu ajibu. Kwanza nikwambie uone. Soma. Naomba nisomee kitabu kile cha Samueli wa kwa Samueli hiyo. Nataka kusema mtumishi hivi. Samueli sura 28 mstari wa 4 hadi 8. Uone kilichotokea baada ya Mungu kumtenga Sauli. Naomba usome mtumishi wa Mungu.
Sura ya ngapi?
28 mstari wa 4 hadi 8.
Nao Wafilisti wakakusanyika, wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Umeona?
Kwa hiyo ukisoma vizuri Mwanzo, Biblia inasema kwa Sauli alikuwa anashinda vita kwa sababu alikuwa na Bwana, sawa? Halo? Na sisi tunashinda kwa sababu Mungu wa majeshi yuko ndani yetu. Tukimwambia kibwengo toka, anatoka. Tukimwambia wachawi hakuna kumua mtu, anatii. Lakini hebu endelea hapo mbele uone kilichotokea.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Unaona? Na ukisoma vizuri, Sauli alikuwa anaua hao watu zamani, sawa? Leo Mungu ajibu. Tuko pamoja wana Mungu. Kwa hiyo ni vizuri usitengwe na Mungu katika maisha yako wewe. Kwa sababu anayekupa ujeuri wa kushinda ni Kristo ndani yako. Bila Kristo kibwengo atakuchezea. Bila Kristo hatuna ushindi katika maisha yetu. Lakini tunapokuwa na Kristo tunakuwa na ushindi zaidi ya ushindi. Haleluya, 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 haleluya. Tuko pamoja wana Mungu. Sasa mtu wa pili, naomba uandike Samson. Naomba usome kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 14:5 na 6. Waamuzi 14:5 na 6, uone kitu hapo. Naomba usomee.
Tasoma. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna. Wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamgurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Naye akampasua kana kwamba ampasua mwanambuzi.
Amen. Acha tu Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuelewane vizuri. Leo nataka ni kama nakufundisha na kuhubiri, sawa? Biblia inasema Samson na baba yake wakatelemka Timna, sawa? Wakaona mwana simba anakuja, si ndio? Roho wa Bwana akamjia nani? Samson, si ndio? Akampasua mwana simba kama mwana nani? Kama mwana mbuzi, si ndio? Sasa nauliza swali. Aliyeua simba ni Samsoni au Roho wa Bwana?
Roho wa Bwana.
Roho wa Bwana, si ndio? Kumbe tuko pamoja. Roho wa Bwana aliyeua simba ndani ya Samsoni, si ndio? Kwa sababu alipomuona Roho wa Bwana ikamjilia, si ndio? Akaanza kumrarua. Manake ujeuri wa Samson ni kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani ya Samson, si ndio? Tuko pamoja wana Mungu. Manake ujeuri wa Shalom, Kristo akiwa ndani ya Shalom, ndio tunapata ujeuri wa kutomboka kitu katokea, sawa? Uelewe hiyo. Tuendelee. Naomba unisomee kitabu cha hapo Waamuzi 16 16 15 mpaka 22 uone kitu kilichotokea Samsoni baada ya Roho wa Bwana kumwacha.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake ya kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyo moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyo moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote yaliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Lakini hakujua kwa Bwana fanya nini?
Amemwacha.
Ngoja nikwambie kitu. Tuliona kwamba kumbe Mungu ndani ya Samsoni alikuwa anafanya mambo, si ndio? Halo? Mungu akikuacha huwezi kufanya lolote, sawa? Samson, Biblia inasema kwamba nguvu zilizomtoka akatoka nje akaendelea akajinyosha kama alivyokuwa anafika kama kawaida, sawa?
Lakini hakujua kwa Mungu amefanya nini? Amemwacha, sawa? Maana yake ni hii. Mungu akikuacha, utakao kuwa umebaki nayo unabaki na historia. Ulize Gideoni. Gideoni anauliza, yako wapi matendo makuu ya Bwana waliotuhadithia baba zetu? Historia wanao, lakini Mungu hayupo. Historia haikusaidii. Lakini Kristo anapokuwepo ndani yako tunashinda na zaidi ya kushinda. Halo. Kwa hiyo Samson akabaki tu na historia kwamba alikuwa na nguvu. Halo. Halo. Maana yake ni hii. Hakikisha kitu chochote kisikutenge na Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anayekupa kushinda. Kwa sababu Mungu ndiye anayekufanyia njia pasipo na njia. Kwa sababu Mungu anayekusaidia pale ambapo watesi wamekuzunguka, lakini Bwana anakusaidia.
Amen.
Halo, pale ambapo watu wanasema wewe utakufa, lakini Mungu anasema hautakufa, utaishi ili usimulie matendo makuu ya Bwana. Pale ambapo watu wanasema wewe hautazaa, lakini Mungu anakupa mtoto. Halo.
Amen.
Halo. Halo. Sikiliza. Kaa kama Mungu anavyotaka. Mahusiano yako na Mungu jenga, imarisha zaidi na zaidi, kwa sababu akiondoka uweze kushinda. Sasa kwa sababu muda umeenda, tarukaruka mambo vitu vingine, tutaendelea. Basi tuangalie na baadhi ya watu ambao waliishi na Mungu na mahusiano yao yakawa mazuri. Kwa sababu muda umeenda, itabidi niruke mengine. Haya, sasa ya kwanza andika Yusufu. Yusufu ambao walishinda jipa la majaribu, licha ya shida wakasema sisi tunang'ang'ana na Bwana. Haleluya. Ya kwanza Yusufu, naomba nisome Mwanzo 39:6 mpaka 12. Naomba nisome Mwanzo
36.
39 wa 6 hadi 12.
Tasoma. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe.
Yes.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Nilikuwa nataka nifanyaje ubaya mkuu nikose nani?
Mungu.
Kama vijana wa sasa hivi wakasema tumepata dili, mke wa waziri, unafanya kazi kwa waziri. Hello. Hello. Wasema hii ni dili. Lakini Yusufu anasema, Biblia inasema kwamba Mungu alimwonyesha Yusufu ndoto, si ndio? Kwa hiyo kilichokuwa kinamdrive Yusufu ni maono aliyokuwa nao, sawa? Tuko pamoja? Nasema nifanyeje nimkosee Mungu? Alichokuwa Mungu ameshamwahidi na Mungu ni mwenye haki. Haleluya. Anasema hapana. Halo. Mungu anataka watu ambao wakifika sehemu wanasema kama ni vigumu, kama ambao hayataki, wanasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema hivi, kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni adha? Je, ni nini? Chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikuwa kwamba ili niweze kufikia yale maono ambayo Mungu alimwaidia, lazima nihakikishe naenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Tuko pamoja wana wa Mungu. Kwa akasema hapana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ilifika mahali Mungu akaweka njia pasipo na njia kwa Yusufu. Ndio maana ukatae usikatae utasoma wa Yusufu ya kwamba ni mshindi katika Biblia. Na Mungu anataka na sisi tuwe washindi ndani ya Shalom. Halo, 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 tuwe washindi ndani ya Shalom. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunapokuwa washindi tunampa Mungu wetu tukufu. Haleluya, wana wa Mungu. Mtu wa pili ni Yesu.
Naomba tusome Biblia katika kitabu kile cha Yohana 20, Yohana 8:29 hadi 30. Naomba usome.
Nitasoma. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami. Hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Kwa sababu nafanya siku zote yale afanya nini? Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa makini kufanya kile Mungu anachotaka afanye, sawa? Anasema Mungu hakuniacha sababu siku zote nahakikisha nafanya kile Mungu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana mahusiano yangu vizuri na Bwana. Haleluya. Oh, na sisi inatakiwa tufanye sawa sawa na Mungu anavyotaka siku zote. Tuko pamoja wana wa Mungu. Sasa na mtu mwingine ni Paulo, ile Paulo, andika Paulo. Naomba tusome kitabu kile cha Wafilipi sura 4 mstari wa 13. Paulo, Wafilipi 4:13, naomba usome.
Wafilipi 4:13. Tasoma. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu. Na kwa ajili ya hao walioko Laodikia. Na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli.
Wafilipi 4:13.
13.
Anza 12.
12. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu. Okay, so nasoma Wakolosai.
Nashangaa. Naomba usome
4 wa Filipi 4 13.
13.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini
acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma 12 anasema najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika mambo yote na katika yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Alafu nasema naweza yote katika nitiaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo kuhubiri kote kwa sababu kulikuwa na mtu aliyekuwa anafanya nini? Anamtia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nayaweza yote. Kwa hiyo ili uweze yote lazima mpate huyu aliyekuwa anamtia Paulo nani? Nguvu. Ambaye yeye anaweza yote. Haleluya. Anasema najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika hali yote na katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine Paulo alikuwa anasema kwamba mnanivunja moyo, niko tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu kulikuwa na mtu aliyekuwa anamtia nguvu. Bila Yesu huwezi kusema hivyo. Bila Yesu wewe huwezi kumshinda shetani. Huwezi. Bila Kristo huwezi, huwezi. Huwezi. Lakini tunapokuwa na Kristo, siku moja mchungaji Ndauka akasema, si anakumbuka, aliona Collins akamwambia mtu mwenye pepo, si ndio? Si akasema kwa jina la Yesu pepo linatoka. Pepo haiangalie kwamba wewe una nini, pepo angalia Yesu yuko ndani yako.
Amen.
Uhusiano wako na Yesu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Sasa andika hivi vitu ambavyo vitakavyokufanya utengwe na Mungu. Ukivifanya hivyo lazima Mungu akutenge. Yaani uhusiano wako na Mungu utengwe. Kitu cha kwanza ni dhambi. Unapoishi maisha ya dhambi lazima utengwe na Mungu, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusoma kitabu kile cha Waamuzi. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 uone. Naomba usome 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Wakafanya maovu. Kwa unapofanya dhambi au unaishi katika dhambi, Mungu huwa achangamani na mtu mwenye dhambi, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya dhambi katika maisha yako au unaishi katika maisha ya dhambi na ndio system ya maisha yako, Mungu hawezi kukubaliana na wewe, sawa?
Anasema kisha wana wa Israeli wakatenda maovu. Mungu alichokifanya akawatia mikononi mwa nini? Wa Midian. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka hao wana wa Israeli Mungu alikuwa na agano nao. Kwa nini aliwatia? Kwa sababu ya dhambi. Kwa unapofanya dhambi Mungu anaondoka kwako. Tuko pamoja? Mahusiano yako na Mungu yanakuwa hayako vizuri. Tuko pamoja wana wa Mungu. Lakini kitu kingine, unapokuwa mtu wa manunguniko, andika manunguniko. Unapokuwa mtu wa manunguniko, unanungunika, hii sitakuwaje? Naomba tusome kitabu kile cha Hesabu 21:4 mpaka 8. Naomba usome. Naomba usome Hesabu haraka haraka, una muda wenyewe unaisha. Hesabu 21:4 mpaka 8.
Tasoma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Naomba usome taratibu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Usome taratibu taratibu, kila mtu aelewe vizuri.
Sawa.
Anza.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Endelea.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula.
Wanatoa sababu kwa nini wananung'unika, sawa? Naomba uelewe vizuri. Hawanung'uniki si kwa sababu kuna sababu. Kuna sababu wananung'unika, sawa? Sasa sababu ni hivyo, kwa sababu hapana nini?
Chakula.
Endelea.
Wala hapana maji. Na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Endelea.
Bwana akatuma nyoka za moto.
Sasa sikiliza. Watu wananung'unika mambo mazuri tu kwa sababu hawana chakula, si ndio? Na ni jambo la muhimu. Lakini jawabu la Mungu anatuma nyoka wa moto. Mimi nilikuwa nafikiri Mungu akasema jamani, ngoja niwape chakula. Elewa Biblia vizuri. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia, si ndio? Na sio kwa sababu ya njia, kwa sababu hakuna chakula, hakuna maji. Na Musa, wewe ulitoa Misri, tuambie. Lakini Mungu aliposema wananungunika, alichokifanya akatuma nyoka. Endelea kusoma. Nataka nikufundishe kitu uelewe hapa.
Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu. Wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema,
Hao watu waliokuwa wananungunika tena, walivyoona watu wanakufa manyoka, wakamwendea tena Musa. Endelea.
Tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Tumemnung'unikia Mungu na nani?
Na wewe.
Endelea.
Tuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Sasa sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walivyoumwa na nyoka wakaona watu wanakufa, wakasema kumbe tu wanakufa hivi. Wakaenda tena kwa Musa, tumefanya dhambi, sawa? Tuombe kwa Mungu. Mungu akamwambia Musa, wewe tengeneza nyoka wa shaba alafu weke juu. Alafu Mungu akamwambia walazimishe waende kwa kila mtu aliyeumwa na nyoka atazamapo hiyo nyoka. Kwa hiyo kama mtu alisema mimi siendi kwa huo nyoka ambao Musa alitengeneza, alikufa. Soma vizuri Biblia. Walipokuwa wananung'unika kwa sababu hakuna chakula, hakuna maji, Mungu akatuma nyoka. Mungu anachotaka usinungunike, anaweza yote. Katika kila jambo ulilopitia, muamini yeye Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa alipoenda kuomba kwa Mungu, Mungu akamwambia itengeneze nyoka alafu weke juu, usiweke chini, kwa sababu juu ni rahisi mtu kuona, si ndio? Sasa na usiwalazimishe hao watu kuja kwenye nyoka uliotengeneza. Tuko pamoja? Waambie kila ambaye ameumwa na nyoka, kama akienda kule Akitazama hiyo nyoka atafanya nini? Ataishi. Maana yake ni hii. Tunapokuja kanisani kuna watu wengine nyoka wameumwa, wana magonjwa, wana shida, wana nini. Mungu anamwambia mchungaji, andaa ujumbe kupitia jina la Yesu Kristo. Watakaokubaliana na ujumbe wa mchungaji ya kwamba Yesu anaponya, wakakubali, Mungu atawaponya. Alo, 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 hujanielewa. Ukikubali kwamba Yesu anaweza kukusaidia katika tatizo lako, Mungu atakusaidia, sio lazimishwe. Tuko pamoja wana Mungu. Ndio alimwambia Musa, itengeneze, weka juu, usiweke chini. Tuko pamoja wana wa Mungu. Ili kila mtu aliyeumwa na nyoka, maana ukikubali kwamba Yesu anaweza, atakuponya, atakubariki, atakuinua, atakupa chochote unachotaka, kwa sababu katika Yesu kuna kile chochote unachokitaka ndani ya Kristo Yesu. Halo. Lakini Mungu anataka tusinungunike, tuamini kwamba yeye anaweza yote. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kataa manunguniko, kataa kunungunika. Sema Yesu unaweza, unisaidie. Nami naona Yesu akivusha watu waliokuwa wamekwama katika mambo yao. Halo. Na atakuvusha kweli kweli, na atakusaidia, atakufanyia njia pasipo na njia. Wewe sikiza neno na kuamini. Tuko pamoja wana wa Mungu. Muda wangu umeisha. Sasa niongee point, tabidi rukeruke vitu, point kama mbili tu. Faida tutakayopata tunapokuwa na mahusiano yetu na Mungu. Faida tutakayopata. Faida ya kwanza, tutatenda makuu kwa msaada wake. Sawa? Kwa msaada wake tutatenda makuu. Naomba usome kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 60 mstari wa 12. Zaburi.
Nasoma. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Kwa msaada wa Mungu tunatenda. Hatutendi kwa sababu tuna degree, tuna PhD. Kwa msaada wa Bwana. Haleluya. Kwa msaada wa Mungu tunafanya mambo ambayo wanadamu kwa akili zao haiwezekani. Haleluya. Maana yeye atakanyaga watesi wetu. Bwana anapokuwa ndani yetu tutafanya. Nami naamini Shalom tutatenda mambo makuu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Lakini kwa msaada wake Bwana. Tunapokuwa tunaamini ya kwamba Mungu yuko katikati yetu na hatujatengwa na Mungu katika maisha yetu, tutatenda mambo makuu. Haleluya. Nimeona watu waliokuwa wamedharauliwa, Mungu amewainua. Nimeona watu ambao walikuwa hawana chochote, Mungu amewapa vitu. Nimeona, haleluya. Kwa hiyo naongea nikiwa na experience. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaweza yote. Jinsi ulivyo, Mungu anaweza kufanyia chochote, kitu kikubwa zaidi unachofikiria wewe. Kwa hiyo kinachotakiwa mpendwa, kaa vizuri na Bwana. Kaa vizuri tu na Mungu. Jenga mahusiano yako mazuri na Bwana. Ukikaa katika hivyo, Mungu atakufanyia. Mungu atakuinua. Mungu atakuvusha. Hatakufanyia njia pasipo na njia mahali hapo ulipo. Naomba tusimame juu. Neno moja Bwana wangu, uwepo wako Bwana. Naomba imbe. Tenda kumwomba Mungu.
Uwepo wako Bwana uwe na Mungu wangu Bwana, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana,
Bwana Yesu,
Mungu wangu,
Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitoweza. Uwepo
wako Bwana
Indorobo
uwe na wangu wewe,
Indorobo shekete
uwepo wako, uwepo wako,
Sheketerientoro.
Uwe
Rindoro.
Uwepo wako,
Riko sheketeriantarabo.
uwe
Riko sheketeriantara.
uwepo wako,
Riko riaba sheketeriantara.
uwe nami Yesu,
Riko she. Kwa jina la Yesu Kristo rabo sheketero.
uwepo wako Bwana,
Riko sheketeriantara.
uwepo wako, na uhitaji uwepo wako
Riko sheketera. Rindoro. Riko sheketera.
Bwana wangu.
Rindoro. Riko sheketero. Kwa jina la Yesu Kristo, mambo kila mmoja omba, omba Mungu. Riko sheketeria karabo shanterebobo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hebu jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Riko ria baba baba. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mipango ya kuzimu tunang'oa. Roho chafu tunaachilia damu ya Yesu. Riko ria baba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuma moto wa Bwana. Natuma nguvu za Bwana kwenye kila kiti. Natuma nguvu za Bwana kwenye kila kiti. Naachilia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Raba baba baba. Kila mipango ya kuzimu, omba, omba mwana wa Mungu. Riko riaba sheketeria karabo. Rino riaba sheketeria bo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto. Walionewa na ibilisi, naachilia damu ya Yesu. Kufunguliwa kwa jina la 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 Yesu Kristo. Rabo sheketeri taraba. Riko riantarabo shenderebo. O damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
O damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
O damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
O damu ya Yesu inanena mema.
inanena,
Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena,
Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Damu inatutakasa. Inatutakasa. Kama unahitaji maombi njoo mbele. Rabo sheketerinto, uwepo wa Mungu uko katikati hapa. Rabo sheketerinto robo. Kama wewe unahitaji maombi njoo mbele. Inawezekana unaumwa au una kitu chochote, njoo mbele. Riko shatarianta rabo. Rabo sheketerinto robo koria. Rabo sheketeria kataraba baba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Riko riaba sheketeriko taraba baba. Kwa jina la Yesu Kristo. Damu inanena mema.
Inanena mema,
Ina damu ina.
inanena
Oh, inanena mema.
mema.
Inanena.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Tumpendwa wewe ambaye umekuja,
Asante Yesu.
naomba niseme na sisi tulioko kule nyuma.
Asante.
Niseme neno moja ambalo limekuja ndani ya moyo wangu kupitia neno ambalo tumelisikia na mahubiri ya mtumishi wa Mungu hapa. Kama kuna jambo ambalo lilimkwaza Mungu katika habari hii, si tu dhambi bali manunguniko. Moyo wa manunguniko, moyo uliojaa manunguniko uliwaponza wenzetu wakatumiwa nyoka. Na manunguniko haya yanaweza kuwa kwa Mungu. Munika kwa sababu Mungu hajafanya jambo fulani ambalo umemuomba muda mrefu.
Lakini pia unaweza ukawa unanung'unikia watumishi wa Mungu. Unaweza ukawa unanung'unikia viongozi. Unaweza ukawa unanung'unikia wazazi wako. Manung'uniko ni manung'uniko. Moyo wako unaumizwa kwa kutokutendwa kwa mambo sahihi na watu fulani. Watu fulani hawakufanya inavyostahili. Watu fulani hawakufanya yaliyowapasa kufanya. Na kwa sababu ya hayo, samahani, naomba hii. Kwa sababu ya wao kutokufanya hayo ambayo ulitaraji wafanye, moyoni mwako wakati fulani uliumia. Uliumia kwa sababu walipaswa kufanya kitu fulani. Na hiyo imebaki kwenye kumbukumbu yako kwa muda mrefu kwamba mtu fulani alipaswa kufanya jambo fulani lakini hakufanya. Uliumia. Inawezekana sasa hivi umeanza kupata uponyaji wa namna fulani ndani yako, lakini bado hilo jambo unalikumbuka kwamba huyu mtu alipaswa afanye hivi, kwa nini hakufanya hivi? Mbona yeye anawajibika kufanya hivi, kwa nini hafanyi hivi? Yale mambo unaweza ukachukulia mepesi, lakini wenzetu yaliwasababishia nyoka. Na wale Israeli, nilikuwa na tafakari pale, mtumishi wa Mungu, nimejifunza kitu. Mungu, jambo la kwanza, walinungunika si kwa sababu hawana chakula. Walikuwa na chakula, lakini chakula wasichokipenda. Wanasema wanakula chakula hiki kisicho sawa, lakini chakula kilikuwepo. Lakini jambo la pili, Mungu wakati wanalia kwa sababu ya nyoka, Mungu hakuondoa wale nyoka wanaogonga watu. Mungu aliagiza nyoka wa shaba awekwe pale, lakini nyoka wa kugonga watu wawepo, ili yoyote ambaye atalalamika tu agongwe, alafu aende kwenye msalaba. Mungu hakuondoa nyoka, maana alijua kuna wasioelewa, kuna wabishi. Lakini Mungu anataka kutuponya, Mungu anataka kutupa ushindi, kwa sababu pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Tunakwama katika mambo mengi, maombi yetu yanashindwa kuvuka kwa sababu kuna vitu vinatuzuilia hapa. Na leo tumejifunza kwamba kila jambo tunaweza, isipokuwa tunashindwa kwa sababu tumepoteza mahusiano mazuri na Mungu kwa sababu ya manunguniko au malalamiko. Kama upo moyoni mwako umewahi kuwa na malalamiko moyoni mwako na unataka kuachilia hiyo ili uvuke, unataka hilo litoke kwako ili uhame, unataka hilo liondoke ili lisiendelee kukufanya uwe umelemewa, Mungu wa rehema yuko kwa ajili ya kukusaidia mchana wa leo. Karibu hapa mbele ili tumwambie Mungu. Mungu wa rehema anaweza kufanya. Anaweza kuliondoa kabisa. Kwa sababu yumkini huyo mtu alifanya hilo sio kwa sababu yake, kwa sababu Mungu aliruhusu ili akufundishe wewe kitu fulani, ili akuelekeze wewe kitu fulani, na hizo zimekuchelewesha. Hayo yamekuchelewesha. Ishara ya kuja hapa ni ishara ya kumwambia Yesu, nimejua hili hapa liko ndani ya moyo wangu si sawa, si sahihi. Na yeye aliye wa rehema atakusamehe na atafuta kumbukumbu ya hilo jambo kwako. Atafuta kumbukumbu ya hilo jambo ndani ya moyo wako. Alafu utaanza msimu mpya wa mwendo mpya kutoka kwenye msimu wa sasa uliozuilia mambo yako mengi kwa sababu ndani yako una uchungu ulio mwingi. Mlioko hapa mbele naomba mnyoshe mikono juu hivi. Fuatana nami kwenye maneno nitakayosema sasa. Mungu Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako. Umesema na mimi leo. Umesema na moyo wangu leo. Umeniangalia, umeniona, umeona jinsi ninavyoshindwa, umeona jinsi ambavyo siwezi, lakini umenikumbusha ya kwamba pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote. Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema zako. Moyoni mwangu nimefanana na Israeli katika kipindi tulichosoma habari zake. Nimejawa na lawama, nimekuwa na shutuma ndani yangu. Wapo watu wamesimama mbele yangu, sura zao haziondoki mbele yangu. Ninawatazama na kuwaona ya kwamba walipasa kufanya jambo fulani kwa ajili yangu, lakini hawakufanya.
Na nimewaona jinsi ambavyo wameshindwa kuelewa makusudi ya Mungu ambayo yaliyowapasa wayafanye, lakini hawakufanya, na hata sasa hawafanyi. Bwana wa mabwana, leo hii ninakuja kwako, ninauleta moyo wangu, naileta nafsi yangu ambayo imejawa na uchungu, ambayo imejawa na lawama. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, maana kwa sababu ya yale yanayoendelea ndani yangu, wamekuwepo nyoka, wamekuwepo nyoka kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, wamekuwepo nyoka. Ninaomba Bwana, saa hii ninyanyue, saa hii ninyanyue, nitoke usawa wa nyoka, ninyanyue, nitoke usawa wa nyoka, nifikirie nyoka wa shaba ambaye ni wewe Kristo. Nimfikirie nyoka wa shaba ambaye ni wewe Yesu. Ninaomba Bwana unisamehe kwa sababu ya lawama, kwa sababu ya shutuma, kwa sababu ya manunguniko. Ninaomba unisamehe Bwana, nisamehe Yesu. Nimelaumu isivyo sawa, nimeshutumu isivyo sawa. Yumkini katika hizo shutuma kulikuwa na sehemu yangu ya kufanya, lakini mimi sikufanya lile ambalo nilipaswa kufanya kwa ukamilifu wake. Ninaomba unisamehe Bwana. Mchana huu wa leo rehema zako zikawe juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Uninyanyue Bwana, niondoke usawa wa nyoka. Uninyanyue Bwana, nitoke uwepo wa nyoka, nimshike nyoka wa shaba, naye akasababisha uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba na Mfalme na Mungu mwenye enzi yote, watoto wako hawa wamekuja hapa kwa sababu hapa ndipo palipo na alama ya nyoka wa shaba. Wewe ambaye uliangikwa msalabani kwa ajili yetu, na kwa kuangikwa kwako msalabani sisi tunapona. Tunapona maumivu ya mwili, tunapona maumivu ya rohoni. Bwana wa majeshi, ganga mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ganga nafsi zao, ganga e Bwana, ganga e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila kumbukumbu mbovu, kila kumbukumbu za uovu, kila kumbukumbu za uadui, kila kumbukumbu za machungu na lawama, katika jina la Yesu Kristo, iwe ni kwa mzazi, iwe ni kwa mtoto, iwe ni kwa jirani, iwe ni kwa kiongozi wa serikali ama wa dini, iwe ni mchungaji, iwe ni shemasi ama mzee wa kanisa, kila kumbukumbu ya lawama ndani ya moyo wa mtoto wako ninaitoa kwa jina la Yesu. Ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa sababu ametambua pasipo wewe Bwana hawezi kufika kwenye hatua nyingine ya mafanikio yake, hawezi kuingia kwenye msimu mpya wa mafanikio yake. Amezuiliwa kwenye msimu wa zamani ambao unamtesa. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza uhuru kwa kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana, tunaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Samani, kabla ya matangazo ya mzee ni tutakuwa na ibada fupi hapa ya ubarikio, bariki mtoto, kwa sababu kuna mtoto ambaye Jumapili iliyopita hakubarikiwa.
Hallelujah.
Niombe yule mtoto aje na wazazi wake wote waje hapa mbele kwa ajili ya kupokea baraka za Bwana juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma andiko kwanza la Zaburi 127 mstari wa 3 ambao linasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Haleluya. Lakini pia nitasoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 13 ambao unasema, Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambia, yeyote atakayekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafanya tendo la kumwakilisha Yesu Kristo kuweka baraka juu ya mtoto huyu, lakini kabla hatujambariki mtoto ni waulize wazazi. Leo mmekuja wazazi wote wawili. Mnatambua ya kwamba mtoto huyu ni baraka ya Mungu kwenu?
Tunatambua.
Tunatambua.
Na mnaahidi mbele za Mungu na mbele za madhabahu hii kwamba mtamuongoza, mtamlea huyu mtoto katika njia za Bwana na kumfundisha kumpenda Mungu toka wakati wa utoto. Mtamuongoza katika njia ya haki siku zote za maisha yake atakapokuwa chini ya mikono yenu.
Tutamuongoza.
Ndio, tutamuongoza kwa msaada.
Amen. Teofani Donald, nimekushika kwenye mikono yangu katika asubuhi ya leo mbele ya madhabahu ya Mwana Kondoo, kwa sababu wewe ni zawadi kwa wazazi wako na wewe ni baraka kwenye familia ya wazazi wako na baraka kwa ulimwengu. Na kwa sababu wewe umekuja kwenye huu ulimwengu kwa makusudi ya Mungu, Mungu ameweka kusudi jema kwenye maisha yako. Na kusudi hilo toka ukiwa tumboni lilikwisha ratibiwa na Mungu mwenyewe. Na Mungu yuko tayari kukusaidia kwenye maisha yako yote toka wakati wa utoto hata wakati wa uzima. Nami mtumishi wa Mungu ninaweka mkono wangu juu yako kwa ajili ya kukubariki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Baba Mfalme na Mungu wa rehema na neema, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya Teofani ambaye Bwana umemleta kwenye huu ulimwengu si kwa bahati mbaya, bali umemleta kwa makusudi yaliyo kamili na mpango wa kumfanya kuwa baraka katika familia na katika ulimwengu. Mungu umekwisha kuuweka. Na wewe Mungu umekusudia kumfanya mtoto huyu awe kichwa kwenye maeneo yote ya maisha yake na kamwe hata kuwa mkia. Na kwa sababu hiyo Bwana, juu ya baraka zile ambazo umezikusudia kwake, unaweza ukawepo upinzani kutoka madhabahu za kuzimu. Lakini Bwana, kwa ishara ya baraka ambazo mtoto huyu amezipokea asubuhi ya leo, Baba Mungu wa uweza, tunatangaza ushindi wake kudumu katika maisha yake toka wakati huu wa utoto hata wakati wa uzima. Ninatangaza afya iliyo kamili, maana amezaliwa akiwa na viungo vyote vikiwa sawa na kila kiungo kikifanya kazi iliyokusudiwa. Bwana, hakuna awezaye kuharibu kiungo chochote, kuanzia utosi mpaka wayo wa miguu. Ataishi katika uzima na afya iliyo kamilifu siku zote za maisha yake. Bwana wa majeshi, hatukubaliani na theory yoyote ya kitaalamu ama ya wataalamu wa ulimwengu huu juu ya magonjwa ya wapatao watoto wadogo. Hayamuhusu mtumishi wako huyu tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Hatari zote za utotoni tunaziweka mbali na maisha yake. Hakuna hatari ya ajali aina yoyote ambayo itampata mtoto huyu katika maisha ya utoto na katika kucheza kwake.
Iwe ni kwa sababu ya uzembe wa mtu yoyote, atalindwa na wewe Mungu tangu wakati wa utoto hata utu uzima. Asante Mungu kwa sababu uponyaji utokao kwako utamuhusu yeye siku zote. Ninaomba Bwana kibali chako katika maisha yake juu ya wote ambao atakutana nao. Kibali chako e Bwana kikawe mbele ya uso wake, akapokee kupokelewa na jamii, akapokee kukubaliwa na jamii katika jina la Yesu Kristo. Mfanye e Bwana kufanikiwa katika mfumo wa elimu. Tunaomba e Bwana kufanikiwa kwenye njia zake za elimu atakazoanza hata atakapomaliza. Bwana ukamfanikishe. Ninaibariki na kazi atakayokuja kuifanya katika umri wa utu uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, huduma na utumishi ambao umeweka ndani yake ukalindwe na ukachipue katika wakati wako Mungu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya baba na mama hawa ambao Bwana umewatumia kumleta mtumishi wako huyu katika huu ulimwengu. Na kwa sababu wao ni wanadamu, ninatambua ya kwamba yapo mapungufu, na kwa sababu ya upungufu wa kibinadamu, Bwana utasimama katikati yao. Utawapa hekima na maarifa itokayo kwako katika njia za kumlea mtoto huyu. Lakini zaidi sana, e Mfalme, utabariki kazi za mikono yao, ili kwa hizo wakawe na uwezo wa kumtunza na kumlea mtoto huyu kama ambavyo Bwana umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawabariki na wazazi hawa kwa ajili ya mtoto huyu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu abariki. Sekretari, utaandaa vyeti vyao hawa pamoja na wale wa Jumapili. Lakini kuna wengine wawili ambao watabarikiwa Jumapili ijayo, ila hawatabarikiwa hapa, watabarikiwa sehemu nyingine, lakini unaona Shalom, nitakupa majina yao kwa ajili ya kuwapatia. Karibu mzee.
Naomba tusimame kidogo watu wa Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Mwokozi na mfalme wetu, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Asante kwa neno lako la uzima kwetu, e Mungu wa mbingu na nchi. Baba, tunalibariki jina lako sana mfalme. Umesema nasi watumwa wako na wajoli wako, e Mungu wa mbingu na nchi. Wewe niko ambaye uko, umemtumia vema mtumwa na mtumishi wako kwa neno hili ya kwamba Bwana, bila wewe sisi hatuna tunaloliweza. Basi Mungu Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu na Roho wa neema tusaidie Bwana kuenenda na kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Maana Bwana itakatotoa katika kutenda sawa sawa na mapenzi yako Bwana ni dhambi na vitu mbalimbali ambavyo Mungu wa majeshi visivyokupendeza. Mungu wa majeshi, tusaidie Bwana kuishi vema katika utakatifu na kusihi Mungu mwaminifu na wa haki. Mlinde, mbariki mtumwa wako kwa neno hili ambalo umelinena, mlinde na kumtunza na familia yake. Bwana Yesu, asante. Muinue sana katika huduma na utumishi mbalimbali kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunakushukuru sana, tukikushangilia Mungu wetu kwa makofi mengi, maana Bwana umetutendea mambo mengi katika utumishi huu wa leo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Nami kwa sababu na muda tumekwenda sana, naomba nikaribishe kama wapo wageni basi wasimame watu waambie majina yao na wapi wanatoka. Naomba nikaribishe wageni kama wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana tu wenyeji watupu. Mungu awabariki sana. Naomba tusikilize matangazo ya leo ambayo ya kuandika. Matangazo ya leo tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Tutaanza na tangazo la kwanza ambalo leo tunasema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kushiriki vema katika msiba wa mtumishi wa Mungu Elasto Makula Shimba, kifo ambacho kilitokea siku tarehe 5 siku ya Jumanne na kuzikwa tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu. Hii na kalenda yake Mungu kwetu. Kwa hiyo tunayo sababu ya kusema asante kwa jambo hili. Tangazo la pili, wiki ya Uvika ambayo itaanza kuanzia tarehe